Hujambo na karibu mtazamaji. Rais William Ruto amesema kuwa anajenga kanisa jipya katika ikulu ya Nairobi, akieleza kuwa anagharamia ujenzi huo kwa pesa zake binafsi.
Mimi ni mtu naamini Mungu na I have no apologies to make kwa kujenga kanisa. I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka. Ni mnanielewa? Naambiwa ati hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa State House. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Eh? Ninyi mnanielewa? Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na State House hata kwa maoni yenu. So na sijengi na pesa ya serikali, mimi najenga na pesa yangu.
Ruto ameongeza kuwa uamuzi huo ni sehemu ya imani yake ya kidini na kwamba hana sababu ya kumwomba mtu yeyote msamaha. Hata hivyo, baadhi ya wakosoaji wameeleza wasiwasi wao kutokana na hatua hiyo na kusema kuwa ni makosa kuchanganya dini na serikali. Gharama ya ujenzi wa kanisa hilo katika ikulu ya Nairobi inakadiriwa kuwa shilingi bilioni 1.2 na kanisa hilo litakuwa na uwezo wa kuingia waumini 8,000. Mimi ni Abdalla Abrari na hii ni ABRAAR TV.